Wakili Paul Kisabo amemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi IGP wa Tanzania akitaka majibu juu ya upelelezi wa kupatikana kwa Deus Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise waliotekwa. Kisabo amesema kuwa barua hiyo aliyoiwasilisha Februari 7, 2025 ilipokelewa rasmi na ofisi ya IGP Februari 10, 2025. Wakili huyo anataka ufafanuzi wa utekelezaji wa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo ilitaka jeshi la polisi kufanya upelelezi wa kuwatafuta watu hao. Nikumbuka kwamba Agasti 22, 2024 nikiwa wakili wa Deus Soka nilifungua shauri la jinai namba 23998 kudai kuwa Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise waachiliwe huru baada ya kutekwa. Kwa mujibu wa wakili huyo, Agosti 28, 2024 Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam iliwaagiza polisi kufanya upelelezi wa kuwatafuta watu hao, lakini hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu utekelezaji wa uamuzi huo. Anasema sasa ni zaidi ya miezi 5 bila taarifa yote rasmi kuhusu utekelezaji wa hukumu ya Mahakama Kuu. Maamuzi ya Mahakama Kuu ni lazima utekelezwe kikamilifu na kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni kosa kutotekeleza maamuzi ya mahakama. Hadi sasa jeshi la polisi halijatoa tamko rasmi kuhusu hatua iliyofikiwa katika upelelezi wa shtaka hilo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Kisabo aliona ni vyema kuweza kufahamu ni nini hatima ya kina Soka. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema, lakini inasikitisha Watanzania hatuna hata umoja kudai wenzetu ambao walikuwa wanatupambania sisi. Ingekuwa nchi zingine utekaji wa watu wa mbele kutetea maslahi ya wananchi wangeandamana kwa umoja. Mwingine anasema jicho la Zanzibar. Lakini mtu mwingine anasema inatosha sana, atoke atueleze hawa vijana wapo wapi. Lakini mwingine anasema huyu wakili hajawahi pigwa marungu kwenye maajabu. Sawa, mwingine anasema hivi hakuna namna tunaweza kuanzisha public action kuunga mkono maamuzi haya ya Mahakama Kuu. TLS haiwezi pia ku boycott kesi angalau siku moja kusisitiza utekelezaji wa haki na sheria kwa ajili ya hawa vijana. Mwingine anasema siku tutakayokuwa umoja hakuna mtu atapotezwa tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonyeshwa pia idadi ya walio wengi kuunga mkono namna ambavyo watu wanatamani iwe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.